Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ashukuriwe Allah, sala na salamu zimwendee mja wake na mtume wake, mtume wetu Muhammadi, pia ziwaendee ali zake na masahaba wake na Waislamu watakaomfuata kwa wema hadi kitakaposimama kiyama. Muadhu ibn Jabali radhiyallahu anhu anatufahamisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alimshika na kumwambia, inni la uhibbuka fillah fala tadana dubura salati an taqula Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Muadh ibn Jabali anatuambia kwamba Mtume Muhammadi alimwambia, ninakupenda we Muadhi kwa ajili ya Allah. Mwisho wa sala zako hakikisha ya kwamba unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ukisema, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ewe Allah, nipe nguvu, nipe msaada wa kuweza kukutaja. A'inni ala dhikrika wa shukrika, na kuweza kukushukuru, wa husni ibadatika, na kufanya ibada zilizokuwa nzuri ambazo zinazokupendeza. Mtume anamwambia Muadhi kwamba anampenda na anamuhusia kila atakaposali mwisho wa sala yake amwombe Mungu ampe uwezo wa kumtaja, ampe uwezo wa kumshukuru na ampe uwezo wa kufanya yale ambayo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hili tunasoma ya kwamba kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lililokuwa muhimu sana. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lililokuwa muhimu sana. Kufanya ibada inabidi tuzifanye katika hali ambayo inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hili, kutokana na hili, na mimi nakupendeni kwa ajili ya Allah, na kwa kuwa nakupendeni kwa ajili ya Allah, nimechukua fursa hii ili tulianze darasa lipya katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuzungumzia adhkari ambazo alizotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Azkari ni nyingi ambazo inabidi Muislamu aweze kuzisema. Kuna azkari ambazo zilizokuwa muqayyad katika mambo maalum, na kuna azkari ambazo zilizokuwa mutlaq ambazo unaweza ukazisema wakati wowote, na kuna adhkari ambazo zinazoambatana na nyakati, wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Na hususan darasa letu hili ambalo tumelianza litaambatana na adhkari zilizokuwa asubuhi na jioni. Kwa nini somo la adhkari hili tumelichukulia umuhimu uliokuwa mkubwa? Ni kwa kuwa tukitizama katika mambo ambayo yanayojiri katika jamii za Waislamu, utakutana fulani anazungumza nimerogwa, fulani anazungumza nimekumbwa, fulani anazungumza nina wasiwasi ya mambo kadhaa wa kadhaa, na mambo mengine mengi ambayo yanayojiri katika jamii. Ukiyatizama yote haya yanaambatana na mambo yafuatayo. Ima kuna wale ambao wanashawishiwa na mashaitani, wale ambao wanakumbwa na majini, wale ambao wanawangiwa na wachawi. Vyote hivi vinaambatana na nini? Muislamu kujiachilia, kutokujua ni zipi silaha za kuweza kutumia kwa kujilinda na vijicho vya binadamu, kujilinda na vishawishi vya majini, kujilinda na vitimbi vya wachawi, kujilinda na mambo kemkemu ambayo yaliyokuwa ya kibalaa. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea kitabu cha Allah ambacho ni cha kwake, kikiwa na tiba iliyokuwa nzuri na vile vile kikiwa na kinga ambayo Muislamu akiitumia anaweza kujilinda na shari nyingi ambazo zinazomzunguka katika ulimwengu huu. Lakini pamoja na hivyo, adhkari ambazo tunazozisema kila siku Ni adhkari ambazo zinatuinua daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzabi anazungumza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati walqanitina walqanitati wassadiqina wassadiqati wassabirina wassabirati walkhashiina walkhashiati walmutasaddiqina walmutasaddiqati wassaimina wassaimati walhafidhina furujahum walhafidhati wadhakirina Allaha kathira wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Mungu ametutajia mambo kadhaa. Ametutajia Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, waaminifu wanaume na waaminifu wanawake, wenye kunyenyekea wanaume na wenye kunyenyekea wanawake, wenye kusubiri katika wanaume na wenye kusubiri katika wanawake, wenye kuwa na khushuu katika wanaume na wenye kuwa na khushuu katika wanawake, wenye kutoa sadaka katika wanaume na wenye kutoa sadaka katika wanawake, wenye kufunga swaumu katika wanaume na wenye kufunga swaumu katika wanawake, wenye kujilinda kufanya uzinzi katika wanaume na wenye kujilinda kufanya uzinzi katika wanawake, na wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi katika wanaume na wanawake. Mungu akamalizia akisema a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Hawa wenye kutajwa katika sifa hii Mungu amewaandalia ujira uliokuwa mkubwa. Hapa tunaona ya kwamba kuna makundi kadhaa na matendo kadhaa na sifa kadhaa. Mwisho wa sifa zote hizi ambazo Mungu amezitaja baada ya kuzungumzia kuhusu Uislamu, kuhusu imani, kuhusu kunyenyekea, kuhusu kusubiri, mwisho amemalizia na dhikri. Wenye kufanya dhikri kwa wingi wanaume na wenye kufanya dhikri kwa wingi wanawake. Kwa hiyo katika mambo yote Mungu ametaja neno dhikri, amezungumza watu walifanye kwa wingi. Na hapa tunasoma ya kwamba ikiwa Mungu ametaja haya matendo yote kisha akamalizia dhikri iweze kutajwa kwa wingi, inamaanisha ya kwamba ulimi wetu kila mara inabidi umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiye maana tunakutana kwamba kuna adhkari zinazopatikana baada ya sala, kuna adhkari zinazopatikana pindi utakapotoka nyumbani, kuna adhkari ambazo zinazopatikana pindi utakapovaa nguo, kuna adhkari ambazo zinazopatikana pindi utakapokula, kuna adhkari ambazo zinazopatikana pindi utakapotaka hata kumwingilia mke wako, kuna adhkari ambazo zinazopatikana inabidi ufanye pindi utakapoingia chooni. Kuna adhkari ambazo zinaambatana na mambo tofauti, lakini zaidi ya hapo kuna adhkari ambazo ni mutlak, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallama akatusimulia kwamba Ibrahimu alayhi salam alipokutana naye alimwambia, ewe Muhammadi, ujumbe wangu kwa umma wako ni kwamba ardhi ni pepo, ni ardhi yenye kuwa na rutuba, ni ardhi ambayo mimea yake inamea, ukiipandikiza inafanya nini? Inanawiri vizuri. Na kupandikiza ni kusema nini? Ni kusema subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Mungu anakupandikizia miti huko peponi kwa kusema haya maneno. Kwa hiyo kusema haya maneno ni wewe kujipandikizia mti kule peponi. Ukisema tu subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, Mungu anafanya nini? Anakuoteshea mti peponi. Kwa hiyo shamba lako unalilima na kulipandikiza uko zako hapa ulimwenguni, ukienda akhera ni kwenda kupumzika katika vivuli vya miti ambayo umepandikiza ungaliki hapa ulimwenguni. Kwa unapandikiza kwa kufanya nini? Kwa ulimi wako. Kwa kufanya nini? Kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wadhakirina Allaha kathira wadhakirati, wenye kumtaja Mungu kwa wingi na wenye kumtaja Mungu wanaume na wenye kumtaja Mungu kwa wingi wakiwa ni wanawake. Hao Mungu amefanya nini? Aadallahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Mungu amewaandalia msamaha. Zaidi ya hapo amewaandalia nini? Ujira ambao uliokuwa mkubwa. Adhkari za asubuhi na jioni ni kinga kwa Muislamu.
Adhkari za asubuhi na jioni ni kinga kwa Muislamu. Unapoamka asubuhi ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkari maalumu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufundisha uweze kusema wakati wa asubuhi, ni kinga katika mchana wako. Mashaitani hawakusogelei, vitimbi vya binadamu havikugusi, wenye kuwa na kijicho kutaka kukuonea vibaya wanakuwa wamelindwa mbali kuweza kukusogelea. Kwa hiyo Mungu anakulinda mchana mzima. Ukisema adhkari zako za jioni usiku mzima unakuwa katika kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini zaidi ya hapo kuna adhkari ambazo ukizisema asubuhi, ukifa katika mchana huo wewe ni mtu wa peponi. Ukisema adhkari hizo jioni, ukifa katika usiku huo wewe ni mtu wa peponi. Je, kuna mtu kati yetu hataki kuingia peponi? Bila shaka sisi wote tunataka kuingia peponi. Sasa ukiambiwa kwa ulimi wako dakika moja ukisema maneno haya, ukifa katika usiku huo utaingia peponi, kwa nini ughafilike kusema maneno hayo? Ukiambiwa kwa ulimi wako dakika 6 ukisema maneno haya, Mungu anakulinda kwa muda wa siku nzima, hakuna kitakachokuzuru. Kwa nini usiseme maneno hayo? Kwa hiyo, kwa sababu ninakupendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na nyinyi tutasoma kidogo kidogo kuhusu hizi adhkari ambazo zinazoambatana na kuweza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa jioni. Na kama fursa ikiwepo, tunaweza kuzizungumzia adhkari zingine ambazo zinazoambatana na mambo yangine, lakini haswa tuweze kufanya nini? Tuweze kuzizungumzia hizi adhkari zinazoambatana na yale ambayo inabidi kuyasema asubuhi na yale ambayo inabidi kuweza kuyasema jioni, ili tuweze kupata kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa mchana na tuweze kupata kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa usiku. Somo hili sababu ya kuweza kulileta limeambatana na suala ambalo limeweza kuulizwa katika ukumbi fulani ambao sintoutaja. Katika ukumbi huo yuko ndugu yetu ambaye huwa anatukumbusha kila siku asubuhi kuweza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizi adhkari, lakini analeta tu ujumbe wa kutukumbusha kuzisema hizi adhkari, lakini hatutajii ni adhkari zipi za kuweza kuzungumza. Likaja suala, hizi adhkari ambazo huwa mnatufahamisha kuweza kuzisoma ni zipi? Nikachukua fursa kuwa ninasomesha kila siku dhikri moja baada ya nyingine, kwa kuanzia zile ambazo zilizokuwa nyepesi, ninaziandika kwa lugha ya Kiarabu, ninaandika kwa maandishi ya Kiswahili ambayo yatakayomrahisishia yule ambaye asiyejua kusoma Kiarabu aweze kusoma kile ambacho nilichoweza kuandika kwa Kiarabu. Kisha ninaweka sauti inayoambatana na kusoma adhkari hizo, ili yule ambaye atakayesoma aweze kufata kidogo kidogo na kuweza kujisomesha mwenyewe kwa muda wa siku nzima, ili aweze kuhifadhi. Kisha siku ya baadaye tunasoma dua nyingine. Baada ya siku 8 kwa kufanya jambo hili, nikajiuliza, je, kweli watu wako wanasoma kile ambacho ninachotuma? Nikaandika ujumbe katika ukumbi, ninauliza, dua hizi ambazo tumekwisha kusoma tuendelee kwa mfumo huu au tuishie hapo? Kwa wale ambao wako wanafuatilia mpaka leo ni siku ya 4, ujumbe haujajibiwa, kama dalili ya kuonesha ya kwamba hakuna ambaye anayesoma kile ambacho ninachotuma, wala mwenye kufuatilia kile ambacho kinachoingia katika ukumbi, wala mwenye kujihimiza. Kwa hiyo ikawa ni wakati inauponda wa bure. Katika ukumbi huu nimeuliza suala, kuna yule ambaye anayetaka kusoma hizi adhkari za asubuhi na jioni? Watu wakajitokeza na kuzungumza, ndiyo tunataka kulifanya jambo hilo, na kwa kuwa jambo hili linataka kufanyika kwa ajili hiyo, tumechukua fursa hii ya kuweza kujumuika kwa pamoja ili kuweza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kutufundisha. Kwa nini Mungu amezungumza katika aya hii ambayo tumeizungumza katika Suratul Ahzabi, Waislamu wanaume na Waislamu wanawake?
Waaminifu wanaume na waaminifu wanawake, wenye kunyenyekea wanaume kwa wanawake, wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wanaume kwa wanawake. Kwa nini Mungu kila akitaja wanaume anataja wanawake? Ni kwa sababu Ummu Salama, kama alivyoweza kutupokelea Imamu Ahmadi, anasema kwamba Abdurrahmani alimsikia Ummu Salama akisema, Samitu Umma Salama radhiyallahu anha zauji nabii sallallahu alayhi wasallam taqulu, nilimsikia Ummu Salama akisema, qultu linnabii sallallahu alayhi wasallam ma lana la nadhkuru fil qur'ani ma lana la nudhkaru fil qur'ani kama yudhkaru rijal, kwa nini sisi wanawake hatutajwi ndani ya Qur'ani kama wanavyotajwa wanaume? Qalat falam yarani minhu dhata yaumi illa wa nidauhu ala almimbari qalat wa ana asrahu sha'ri falafaftu sha'ri thumma kharajtu ila hujrati hujrata baiti faja'altu sam'i inda aljaridi fa idha huwa yaqulu inda almimbari ya ayuha nnasu inna Allaha yaqulu. Ummu Salama anazungumza, nilisema kumwambia Mtume, kwa nini wanaume wanatajwa ndani ya Qur'ani lakini wanawake hawatajwi? Nilipokaa siku hiyo nikiwa chumbani mwangu ninajitengeneza vizuri, nikaliweka sikio langu kwenye ukuta unaoelekea msikitini, nikamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya mimbar akisema innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, akaisoma hii aya ambayo inayowataja wanaume na wanawake kuhusu yale ambayo wanayoyafanya, kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza yale ambayo wameamrishwa wanaume kuweza kuyafanya, ndiyo hayo hayo ambayo wameamrishwa wanawake kuweza kuyafanya. Yale ambayo yaliokuwa mazuri wakiyafanya wanaume na vile vile wanawake wakayafanya kama jinsi wanaume wameyafanya, ujira wao wanaupata. Kwa hiyo Mungu akaambatanisha mazuri yanayofanywa kwa wanaume na mazuri yanayofanywa kwa wanawake, mwisho akamalizia kwamba wote wanaume na wanawake wanaofanya mazuri haya wamepewa ujira wa maghfira na ujira uliokuwa mkubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia. Katika hayo ni kufanya nini? Ni kufanya dhikri za asubuhi na jioni na dhikri zingine ambazo zinazoambatana na kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kutufundisha. Dhikri namba moja ambayo tutakayozungumzia siku ya leo, kama tulivyoashiria, tutakuwa tunazungumzia yaliyokuwa mepesi ili mtu aweze kuyahifadhi, na baada ya kuyahifadhi tunazungumzia yengine. Kwa hiyo darasa inaweza likaja siku moja kila baada ya siku tatu, ili kuweza kumpatia mtu fursa kuisoma dua na kuikariri na kuweza kuelewa maana yake, na hatimaye sasa tunasogea tena tunasoma nyingine. Siku ya leo tunaanza na dua iliyokuwa nyepesi ambayo kila mtu ambaye ana muda katika Uislamu ni jambo lepesi kuweza kulijua. Dua yenyewe inaambatana na yale ambayo yaliokuwa ndani ya Qur'ani, sura tatu za mwisho katika Mushaf: Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu birabbil falaq na Qul a'udhu birabbin nas. Hizi ni sura tatu ambazo inabidi Muislamu aweze kuzijua, na akishazijua inabidi azitumie kila siku asubuhi na kila siku jioni. Aseme dua hizi, aseme sura hizi mara tatu, wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Kwa nini? Kwa sababu sura hizi tatu za mwisho ndani ya Qur'ani ni kinga ambayo iliyokuwa kubwa. Zina faida ukizisoma kama Qur'ani kuweza kupata ujira ambao uliokuwa mkubwa. Qul huwallahu ya wenyewe ukiisoma unapata ujira wa sawasawa na mtu ambaye amesoma thuluthi ya Qur'ani. Hii ni sura moja. Ukiikariri mara tatu ni kama vile umesoma musahafu mzima. Sasa chukua sura hii ambayo inabidi uisome kila siku asubuhi mara tatu, kwa sababu ni katika dhikri za nini? Za asubuhi na jioni. Na usome hii sura wakati wa jioni mara tatu, maana yake ni kama vile umehitimu mushafu asubuhi na umehitimu mushafu jioni, maana ujira wake ni huo. Lakini hii ni kinga ambayo inabidi uweze kuitumia pamoja na sura zingine mbili ambazo tumezitaja, ambayo ni Qul a'udhu birabbil falaq na Qul a'udhu birabbin nas. Amesema Imamu Abu Daudi na Tirmidhi katika upokezi ambao unaotokana na Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusu hizi sura mbili kwamba Abdillahi ibn Khabibi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusu kile ambacho inabidi kiweze kusomwa wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, akasema kul huwallahu ahad wal muawidhataini hina tumsi wa hina tusbihu thalatha marati takfika min kulli shay. Ukisoma kul huwallahu ahad na kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nasi mara tatu asubuhi na mara tatu jioni, zinakulinda na kila shari ambayo inayoweza kukutokea. Manake hii ni kinga ambayo iliyokuwa kubwa ya wewe kuweza kukulinda na vishawishi vya binadamu, kukulinda na vishawishi vya mashaitani, kukulinda na vishawishi vya majini, kukulinda na vishawishi vya wachawi, kukulinda na kila kitu ambacho kinachotaka kukuzuru. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema qul huwallahu mara tatu asubuhi, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu asubuhi, na qul a'udhu birabbin nasi mara tatu asubuhi. Ikifika jioni, sema haya haya maneno. Mungu anakulinda wakati wa mchana na anakulinda wakati wa jioni. Haya kwa nini tunayasema? Kwa sababu ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mina sunna aidan qiraati suwari thalathi dubura salawati maratan wahida. Vile vile katika sunna hizi sura tatu ambazo tumezitaja, kila ukimaliza kusali zisome mara moja. Maana yake kila baada ya sala soma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas mara moja. Lakini ni vizuri kutangulia kusoma Ayatul Kursi, kwa sababu ukisoma Ayatul Kursi kila baada ya sala, kinachokuzuia wewe kuingia peponi ni kifo. Maana yake ukifa baada ya kusoma, baada ya kusali sala yako na kusoma Ayatul Kursi baada ya sala, wewe ni mtu wa peponi. Kwa nini? Kwa sababu hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha ya kwamba Ayatul Kursi utakayoisoma baada ya sala inakufungulia mlango wa kuingia peponi. Lakini zaidi ya hapo, utakaposoma kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nasi, bila shaka ujira unakuwa ni mkubwa zaidi na kinga inakuwa ni kubwa zaidi. Fa an Uqba ibn Amir qala, Uqba ibn Amir anasema amarani Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam an aqraa almuawidhataini fi duburi kulli sala. Uqba ibn Amir anasema ameniamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama niseme kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nasi kila nitakapomaliza kusali. Rawahu Abu Daudi wa Tirmidhi, amepokea hadithi hii Abu Daudi na Tirmidhi. Imamu Nawawi anasema wa fi riwayati Abi Daudi bil muawidhati fayambaghi an yaqraa qul huwallahu ahad ma al muawidhataini. Imamu Nawawi anazungumza katika riwaya ya Abi Daudi ambayo inayoambatana na kusoma kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nasi baada ya sala, inabidi mtu aweze kuongeza eko kul huwallahu ahad. Manake usome kul huwallahu ahad baada ya sala, usome kul a'udhu birabbil falaq baada ya sala, na usome kul a'udhu birabbin nas baada ya sala. Kwa hiyo hizi ni sura tatu zinasomwa baada ya kusali, lakini vile vile ni sura tatu ambazo zinasomwa wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Lakini zaidi ya hapo, hizi sura tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuweza kuzitumia kama kinga kabla ya kulala. Kinga kabla ya kulala. Pindi unapoingia kitandani kwako unataka kulala, unamuomba Mwenyezi Mungu akulinde na mashaitani, akulinde na wachawi, akulinde na vitu vibaya. Unafanya nini? Unafanya kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya. Alikuwa anasoma kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nasi, anapuliza katika Mikono yake kwa kusema. Akishapuliza katika mikono yake, anajipaka mwili wake mzima kuanzia kichwani mpaka pale pote ambapo mikono itakapogusi kwenye mwili wake. Kisha anafanya tena hivyo mara ya pili na mara ya tatu. Kwa hiyo anafanya jambo hili mara tatu kabla ya kulala. Anasoma kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Anapuliza kwenye mikono yake, anajipaka kwenye mwili mara moja, anafanya tena hivyo mara mbili, anafanya hivyo mara tatu, kisha analala. Hii ni kinga ambayo inayopewa yule ambaye amekuwa amelala zake, ili asije akazuriwa na vitakavyomzuru wakati wa usiku, wakati yeye amelala. Anamfanya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mwenye kumsimamia katika ulinzi kwa kuzitumia hizi sura ambazo inabidi aweze kuzisoma kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde na hivi ambavyo vinavyoweza kumshawishi. Suratu Al-Ikhlas ambayo ni Qul huwallahu inaambatana na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Falaq inaambatana na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akulinde na shari za viumbe vyake. Suratun Nas inakuja kukufanya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akulinde na vishawishi vya mashaitani katika binadamu na mashaitani katika majini. Unamfanya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndiye mfalme wa pekee, ndiye mlinzi wa pekee, ndiye mwenye kuwa na uwezo wa pekee wa kukunusuru na vitu vyote ambavyo vinavyoweza kukuzuru. Yule ambaye Mungu ndiye askari wa kumlinda, nani kweli anaweza akasogea upande wake? Bila shaka hakuna. Mungu akiwa ndiye askari wa kuchungia usalama, bila shaka wewe uko katika amani, uko katika amani, hautozurika na chochote. Kwa hiyo hizi ni sura fupi ndani ya Qur'ani, hazikuchukui muda mrefu, lakini kinga yake ni kinga ambayo iliyokuwa kubwa. Ni sura ambazo zinaingia katika adhkari za asubuhi na jioni, lakini ni sura ambazo zinaingia katika adhkari za baada ya sala. Ni sura ambazo zinaingia katika adhkari za kabla ya wewe kuweza kulala. Kwa hiyo shikamana na adhkari hizi zinazoambatana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni kinga katika mchana wako na ni kinga katika jioni yako, ni sababu ya wewe kuingia katika wale ambao Mungu amesema wanamtaja kwa wingi katika wanaume na wanawake. Tuishie hapa siku ya leo tukisema ya kwamba darasa letu la adhkari namba 1 linaambatana na kusoma Suratu Al-Ikhlas na Suratu Al-Falaq na Suratu Nasi. Hizi sura tatu ndiye namba 1 katika adhkari ambazo zinazoambatana na zile ambazo zinasomwa asubuhi na jioni. Hadi hapo utakapokutana tena na kuzungumzia kuhusu dhikri nyingine ambayo inabidi kuweza kushikamana nayo asubuhi na jioni. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa wale ambao wanaomtaja kwa wingi, wale ambao wanaosikia wito wa kuweza kuyafanya yaliokuwa mazuri na kuweza kuyafanya, wale ambao wanaosikia wito wa kujiepusha na mabaya na wanaepukana na mabaya, wale ambao wanaomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama akifundisha mazuri ya dunia na mazuri ya akhera, akiwakataza shari za dunia na shari za akhera, shari za dunia katika mambo yao na shari zinaweza kuwakumba akhera, wakajiepusha na kujitenga mbali na shari hizo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye kuwa ni wenye kusikia na wenye kutii. Tunamwomba Allah atuwekee ikhlasi katika kile ambacho tunachokisema. Dhikri tutakayosema wakati wowote tuiseme kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufuata mafundisho ya mtume wake Muhammadi. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.